Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi? Leo nitakueleza vitu vya msingi kuhusiana na internet yako ya 4G. Je, unajua kuna apps nyingine kwenye simu yako huwa zinaendelea kufanya kazi hata kama hauzitumii? Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini bando lako linawahi kuisha hata muda ambao haupo online, sasa jibu umelipata. Acha nikupe suluhisho. Hizi ndizo hatua unazoweza kufuata kuokoa matumizi yako ya data. Hatua ya kwanza, bofya mobile data usage na kisha data limit. Zima background applications. Punguza ubora wa video unazo stream. Zima autosync. Zima auto update za apps zote. Kisha zuia simu yako kupokea barua pepe bila wewe kuruhusu. Kufikia hapo, utaweza kufurahia matumizi uliyojipangia ya internet kwenye simu yako.
Leo kampuni ya simu ya mkononi ya Airtel tumeamua kuwaita waandishi habari ambao wanafanya au wanafikisha habari kwa umma kwa kupitia njia ya mtandao ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwasaidia Watanzania kujua jinsi gani wanaweza kaendelea kufurahia kuwa ndani ya mtandao bora wa smartphone yao, yani Airtel. Kwa hiyo leo hii kwanza, kwa kuanza kabisa, tumekuja na huduma yetu nzuri ambayo tunawatangazia Watanzania, inaitwa Hamia Airtel, ili uweze kufurahia ofa yako, ambako sasa hivi kwa shilingi 500 tu mteja anaweza kupata dakika 60 na SMS 25 kwa, lakini inadumu kwa muda mrefu zaidi. Hiyo inakaa masaa 24. Kwa buku yani 1000 unapata dakika 130 kwa na SMS 300 ambazo inadumu kwa siku 7. Sawa eh? Vile vile kwa shilingi 1500 unapata dakika 150 MB, unapata 110 na unapata MB 500 na inadumu kwa siku 7.
110.
Kwa hiyo wale ambao wanataka kutumia smartphone wanaweza kaingia hapo. Ni rahisi tu, unapiga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, unachagua namba 1 ofa yako. Kadhalika bado ukiwa ndani ya mtandao wa Airtel unaendelea kufaidi mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyatangaza. Unaweza kupata GB bure pale tu ambapo unaanza kuisha smartphone yako kutumia Airtel, lakini unaweza ukapata uwezo wa kutoa pesa bila tozo kwa sababu tu unatumia Airtel, kwa sababu tayari ukiwa ndani ya mtandao wa Airtel bado una huduma jumuishi za Airtel Money unakwenda kuzipata. Kwa hiyo kwa leo kwa ujumla tunakuletea ofa yako ambayo inakwenda kukupa benefit zaidi, inaenda kukupa faida zaidi ya kufurahia kuwa ndani ya mtandao wetu, MB zaidi, dakika zaidi na muda wa kutumia unakuwa mkubwa. Lakini tukiwa tunaendelea kuongea swala hili leo hii, tunawaita pia hapa niwakutanishe na mtaalamu wetu wa huduma kwa wateja kwa ajili ya kuongea na Watanzania, kuwaambia ni jinsi gani unaweza kutumia data yako kwa manufaa zaidi na ukaokoa data pale ambako unatumia simu. Nimkaribishe Celine, yeye ni kutoka customer service, atawaelezea baada ya kujiunga na ofa yako, au wewe ni mtumiaji wa internet wa Airtel, wa huduma zetu za internet, jinsi gani unaweza kutumia data yako ikatumika kwa muda mrefu na ukaacha kulalamika kwamba data yangu inaisha haraka. Ipo mbinu, leo tunawapa mbinu maujanja jinsi ya kuweza kutumia nini data yako. Kwa hiyo leo Celine yuko hapo kutupa maujanja jinsi ya kuweza kusave data na kuitumia kwa muda mrefu ili uendelee kuwa ndani. Sisi tunatamani wateja wetu waendelee kuwa ndani ya mtandao wa smartphone kwa muda mrefu. Kwa hiyo uitumie data yako vizuri. Nimkaribishe Celine. Karibu.
Asante Jackson. Kama ambavyo Jackson ameelezea, ndugu zangu, leo tumesema Airtel tuwaletee, tuzungumze na nyinyi ambao ni wadau wetu wakubwa sana kwenye sekta yetu hii ya mawasiliano, hususan swala zima linalohusu matumizi ya data. Watu wengi wamekuwa wakisema kwa nini matumizi yangu ya data yameongezeka? Sikuwa natumia hivi, nilikuwa natumia hivi. Kwa nini matumizi yangu ya data yameongezeka? Tunafahamu hapo nyuma tulikuwa tunatumia 3G. Lakini sasa hivi tuna 4G na kwingine wameshaenda kwenye 5G. Kwa hiyo ukiangalia kutoka kwenye 3G kwenda kwenye 5G, tayari pale hata ile device unayotumia ama speed ambayo unaokuwa nayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo pia watu wamekuwa wakituuliza, kila nikiweka bando halikai, linaisha haraka. Kwa nini? Inawezekana pia kuna sababu ambazo zinapelekea watu wengi wanakuwa ama wateja wengi wanalalamika hivi. Kwa hivyo leo tutafanya hapa practically kuonyeshana kabisa kwamba nikiwa na simu yangu labda Hii hapa ya iOS. Niende kwenye application ipi ili niweze kupunguza matumizi yangu ya data. Kwa hiyo nitafurahi zaidi kama ambavyo tutaelekezana jinsi gani ambavyo unaweza kupunguza zile application, kuziweka off ili uweze kutumia matumizi yako ya data sahihi na uone ni kwa jinsi gani ambavyo wewe kama mtumiaji wetu wa Airtel unaweza kuifanya ile bando uliyoichagua ikae kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuende moja kwa moja tuangalie ni jinsi gani ambavyo, ni step zipi ambazo tunaweza kuzitumia. Kila sisi watumiaji wa simu zetu tuna aina mbili ya simu. Tuna watumiaji wa simu wa Android, lakini tuna watumiaji wa simu za iOS. Android kwa maana ya kwamba tunachukulia mfano ni simu ya aina hii. Hii inatumia application ya Android. Lakini pia tuna simu ya iOS kwa maana ya kwamba iPhone. Kwa hiyo tutaenda steps zote kuonyesha ni jinsi gani ambavyo mteja anaweza akaweza kuiweka simu yake kwenye matumizi sahihi na hatimaye data yako. Kuna sehemu kabisa imeandikwa kwenye settings, check data yako, ambapo unakwenda kwenye settings. Ukienda kwenye settings, huo ni mfumo ambao upo katika simu yetu ya Android. Unaenda kwenye connection. Baada ya connection, pale kwenye connection kuna Wi-Fi, kuna Bluetooth, kuna data usage na flight mode. Step namba 3 kuna data usage. Hii nataka niwaeleweshe, afu baadaye tutaenda kwenye device kabisa tuangalie. Utakwenda kwenye data usage ambapo utakuta kuna usage, labda umetumia kiasi fulani of mobile data. Kwa hiyo kwenye data usage itakuonyesha ni jinsi gani ambavyo unavyo kuipeleka data usage yako, uspecify specific period, labda nataka nitumie 1 GB. Kwa hiyo una uwezo wa kuspecify wewe mwenyewe kutoka kwenye simu yako ya Android. Lakini pia kuprevent jinsi gani unataka kuzuia matumizi yasiyo ya lazima kwenye simu yako ya Android upande wa data. Bado utakuwa kwenye settings, utaenda kwenye set usage limit. Kwenye set usage limit kuna sehemu itakwambia uturn on data saver. Najua wengi watashangaa kwa nini turn on badala ya turn off. Uta turn on data saver. Hii itakusaidia kuprevent zile background data usage. Kwa mfano, sasa hivi nikisema tushike simu zetu wote hapa za Android, I'm sure nitakuta sehemu nyingi sana mmeweka on. Of which hata kama hutumii simu yako sasa hivi hapa huko tunaendelea na haya maelezo, lakini background data inaendelea kula kwa sababu kuna downloads au uploads zinazoendelea. Kwa mfano, ukiingia kwenye Instagram sasa hivi, Instagram ukifika pale mwanzo tu utaona hapa juu kuna hizo anakuambia updates. Ukiklik moja kwa moja unashangaa kuna video either ina play au kuna mtu amepost kitu chochote, whether ni video au wimbo uta play bila ya wewe kufungua. Kumbuka kwamba wewe umeweka background iko on. Kwa hiyo zile zinaendelea kuupdate, zinajidownload zenyewe at the back. Kwa hiyo ukija kufungua pale kwenye Instagram unaona tu hapa juu kuna zile updates, ukiklik pop zimefunguka zote, unaona video ina play without wewe hujaiclick ile video. Lakini at the back wewe uliacha kwamba zile zote updates ziwe on. Kwa hiyo zenyewe hapa sasa hivi nyinyi mnaendelea, lakini zenyewe zinaendelea kuupdate ama zinaendelea kudownload. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni upande wa Android, lakini kwenye upande wa iOS pia tuna aina mbili. Ya kwanza unaenda kwenye settings, bado unaenda kwenye mobile data app ambayo inahusu mobile data. Hii yenyewe ina maelezo mengi, lakini ukienda kwenye mobile data utakuta kitu kinachoitwa I mean, inakupa total summary ya usage ya kwako. Hii ni katika ile inayokuonyesha wewe mteja umetumia kiasi gani na kwa level ipi kwenye data yako ambayo unayo. Lakini pia unaweza kuprevent kwa kuenda setting, general, alafu kuna kitu kinaitwa background app refresh. Unai turn on ile background app refresh and then una follow his instruction. Baada ya hapo wewe unaweza kuwa sasa unaweza kuprevent ile matumizi yako ya data. Kwa nini tumesema tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunamwezesha mteja wetu yeye mwenyewe aseme ni application gani anataka iwe on muda wote, ni application ipi anataka hii mpaka nitakapo iclick.
Lakini haimaanishi ukizienda kwenye background ukaziweka off kwamba hazitofanya kazi. Hapana, zitaendelea kufanya kazi, ila zile uploads ambazo zingeendelea kufanya wakati wewe umeweka simu yako pembeni, pengine unafanya kitu kingine, hazitoendelea. Kwa hiyo itakusaidia pia kuprevent ile usage ya data yako ile ambayo wewe umeweka, na utatumia pale tu endapo wewe mwenyewe utataka sasa hivi ni kliki labda kwenye WhatsApp nifungue kitu fulani. Sasa ningefurahi zaidi kama tungeenda moja kwa moja kwenye device zetu. Sasa sijajua hapa tutafanyaje. Baada ya kwenye general kuna sehemu imeandikwa background app refresh. Ukiklik hii background app refresh utaona kwa mfano mimi hizi ni app zote ambazo mimi ninazo. So wateja wengi, mwenye iOS yupo hapa? Ehe, tuone umeweka vitu gani? Maana twende kabisa na mifano sahihi.
Vyote viko on, eh? Sema tu vyote viko on.
Sio vyote.
Ila vingi viko on.
Mimi nisha seti.
Ulisha seti. Okay, kwa hiyo kama mnavyoona hapa kwenye hii simu, nikikliki huku hizi zote ambapo ndio wateja wengi wanalalamika ziko on. Kwa hiyo hizi zote zikiwa, hizi application zote zikiwa on, zenyewe zinaendelea tu kufanya usage ya data hata kama sija click. Lakini nikiziweka off, kwa mfano hapa nimeweka off nyingi tu except kwenye WhatsApp. Haimaanishi kwamba nikienda Insta nitakuta kwenye Instagram siwezi kudownload. Hapana, naweza kudownload kama kawaida. Updates hizi hapa na download na zipo, but nitatumia tu pale ambapo nahitaji kutumia. Kwa mfano sasa hivi nimeclick, ninahitaji kutumia zile updates, zenyewe zitafanya updates pale ambapo nahitaji kutumia. Sijui kama kwenye iOS kuna swali. Pembeni yangu pia nina mwenzangu ambaye anaitwa Kelvin Allen Android.
Kama alivyotangulia mwenzangu hapa dada Celine, mimi nitawaelekeza kidogo kwenye upande wa Android namna gani ambao unaweza ukazuia matumizi ambayo yasiyo ya lazima katika simu yako. Kama mtu yoyote anatumia simu ya Android, anaweza akaenda katika settings,
Niombe tutoe simu za Android kwa wale wenye nazo. Tunazo.
utaenda kwenye connection, then utaenda katika data usage.
Waonyeshe.
Sasa na uzuri wa utaenda katika settings, then utaenda katika data usage, kwenye connection, then katika data usage. Sasa uzuri wa Android ni kwamba ukishafungua katika data usage, then ukienda katika mobile data ambayo ipo ndani yake, inaweza ikakuonyesha trend ya matumizi unayotumia katika application zote. Kwa hiyo let's see kama hapa mimi upande wangu imeonyesha kabisa application ya kwanza ya juu ndio ambayo inaonekana inatumika sana. Kwa hiyo hata kama mtu anakuwa analalamika kwamba yeye bando yake inaenda haraka, akifungua tu katika settings ya data upande huu ataweza kuona ni application gani ambayo anatakiwa yeye mwenyewe aicontrol ili isiweze kula matumizi ya data kwa wingi katika simu yake. Kwa hiyo endapo kama utofauti uliopo kati ya Android na iOS ni mmoja tu. Katika iOS unaweza ukazima application zote ambazo unazo katika simu yako. Ila katika Android kitu ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukajaribu kudownload data managing applications zozote ambazo zipo katika Play Store. Wewe mwenyewe utachagua ambayo utaona ambayo imekuwa reviewed na ina star nyingi ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo ukifungua ile application utaweza kuona trend ya application zote ambazo zipo ndani ya simu yako, kiasi kinachokula, na pia unaweza ukazuia matumizi yasiyo lazima kule ili data yako iweze kukaa kwa muda mrefu. Asante.
4 unapata dakika 60 za kupiga. Una bando ya shilingi 1000 inadumu kwa siku 7. Unapata dakika 130 na SMS 300. Kuna bando 1500 katika ofa yako ambayo unaweza kupiga kwa dakika 110 na MB 500 kwa siku 7. Na hii ni kwa ajili ya wateja wetu ambao wana plani matumizi yao kila siku. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara au unataka kuongea dili zako, hii ofa yako ndio chaguo ambalo linakufaa. Unapiga tu nyota 149 nyota 99 alama ya reli, unachagua namba 1 ofa yako, unajiunga. Lakini ukiwa ndani ya mtandao wa Airtel, Bado ukiuisha tu smartphone yako kwanza kutumia Airtel unapata GB 6 bure. Hapa unapata GB 6 bure, lakini bado unaweza kuokoa gharama za tozo kwa sababu unatumia huduma ya Airtel Money popote pale uliko. Na kingine ambacho tumekifanya baada ya kutangazia Watanzania kuhusu ofa yako leo ni kwamba tumewaambia Watanzania sasa kwamba ukiwa na data yako au bando lako unaweza kuokoa matumizi ya data kwa kuzima baadhi ya application ambazo zipo kwenye simu yako ambazo kwa muda huo unakuwa huzitumii, ili uendelee kutumia data yako kutokana na plani yako ilivyo. Selina ameelezea, labda nimpe amalizie kwa summary kidogo tu kwamba vitu gani, step ngapi mbili tatu ambazo kuzifanya. Moja kubwa ambayo nataka kuwatangazia Watanzania ni kwamba zima application ambazo kwenye simu yako hauzitumii kwa wakati huo. Unakuta simu ina application nyingi ambazo ziko on, zina download, zina upload, sometimes zinakula data yako, ambako baadaye unakuja kushtuka unasema kwamba wamekula data yangu au data yangu imepotea. Kwa hiyo internet yangu imeisha. Kwa hiyo ili kuzuia uendelee kuenjoy kuwa ndani ya smartphone yako, ndani ya mtandao bora wa smartphone yako Airtel, basi punguza au zima baadhi ya application ambazo ziko on bila sababu yoyote. Karibu.
Asante. Nirudie tena kusema, ninyanyue simu zangu zote mbili, namba na ile Android. Tumetoka kuongelea simu zote mbili kwa maana ya Android pamoja na iOS. Na tumezungumzia vizuri sana steps zote ambazo tunatakiwa tuchukue kwenye Android kuweza kuhakikisha kwamba tunazuia matumizi yasiyo ya lazima kwenye data uliojiunga ama kifurushi ulichojiunga. Lakini vile vile tumezungumzia kwenye iOS na tumeonyesha steps zote ambazo mteja anatakiwa kuzichukua ili kuzuia matumizi yasiyo ya lazima kwenye kifurushi alichoweka. Narudia tena. Tuna swali ambalo tunaulizwa, nifanyeje basi ili kuzuia matumizi ya data wakati situmii internet? Kwanza hakikisha umeondoa auto updates zote. Tumeongelea kwenye Android, tumeongelea kwenye iOS. Kote steps zake tumeziona. Lakini pili, zuia background data usage. Tumesema kabisa kwenye Android unaweza na kwenye iOS pia unaweza. Lakini pia unaambiwa mteja wetu, ili uweze kuzuia matumizi yasiyo ya lazima ama matumizi ya data, unaweza pia kuzuia tunasema auto upload, mfano zile Google Photo au Dropbox. Lakini pia zuia auto sync. Tumetoka kuona kwenye video yetu ambayo tutatumia, pia tunaelezea kwamba ni jinsi gani mteja anaweza kuzuia auto sync kwenye simu yake, kwa sababu synchronization inapoendelea kufanya inatumia data. Kwa hiyo pale ndipo wateja wanalalamika kwamba matumizi yangu ya data yamekwenda sio sahihi, pengine kampuni ya Airtel wametumia data yangu, mimi sijatumia, simu nilikuwa nimeweka tu pembeni. Kwa hiyo unapozuia synchronization sync kwenye simu yako, itakusaidia wewe mteja kuweza kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kwenye data ama matumizi ya internet wakati ambapo hautumii simu yako yoyote. Asanteni.
Mambo vipi? Leo nitakueleza vitu vya msingi kuhusiana na internet yako ya 4G. Je, unajua kuna apps nyingine kwenye simu yako huwa zinaendelea kufanya kazi hata kama hauzitumii? Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini bando lako linawahi kuisha hata muda ambao haupo online, sasa jibu umelipata. Acha nikupe suluhisho. Hizi ndizo hatua unazoweza kufuata kuokoa matumizi yako ya data. Hatua ya kwanza, bofya mobile data usage na kisha data limit. Zima background applications. Punguza ubora wa video unazo stream. Zima autosync. Zima auto update za apps zote. Kisha zuia simu yako kupokea barua pepe bila wewe kuruhusu. Kufikia hapo, utaweza kufurahia matumizi uliyojipangia ya internet kwenye simu yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.